Simulizi ya mtu mweusi ama simulizi ya Mwafrika ni simulizi zenye uajabu wake. Zipo simulizi ambazo ukasimuliwa ukaziamini kwa 100%, lakini pia ziko simulizi ambazo ukasimuliwa usiziamini kabisa kwa imani ya kibinadamu. Nimesema hivi kutokana na moja kati ya simulizi ambayo nimekuletea siku ya leo. Hii ni simulizi ambayo inamhusisha mtu mweusi Mwafrika ambaye anaitwa Frenki. Ni simulizi ambayo inamhusisha Mwafrika aliyopitia mambo mengi ya unyanyasaji, ukatili usioweza kuelezeka, hata ukisimuliwa bado utabaki na maswali. Alichunwa ngozi. Licha ya kuchunwa ngozi, wazungu wakaona haitoshi, wakaamua kumnyonga mbele ya hadhara. I see. Hii inauma, inauma kweli kweli. Mwafrika huyu ni nani na alifanya nini? Kikubwa ungana nami tuweze kutazama kwa pamoja ama kukisikiliza kisa hichi kiundani zaidi. Lakini usisahau kusubscribe chaneli yetu. Hii inaitwa Bongo Leo, na hapa ndipo tunapokutana kwa pamoja kila siku kujadili, kuzungumza na kupeana vitu mbalimbali vya duniani. Simulizi yetu inaanzia kati ya mwaka 1879 hadi mwaka 1880. Hapa ndipo alipozaliwa bwana mmoja aliyefahamika kwa jina la Frank Horace Embry. Huyu ni bwana ambaye alizaliwa huko USA na alikuwa ni Mwafrika piwa. Frank aliishi katika maisha ya kawaida sana, maisha ya kimaskini, hayakuwa maisha ya vile. Lakini simulizi leo inatuambia kwamba Frank alipofika umri wa miaka 19 alikutana na moja kati ya kisa ambacho kwenye simulizi ya Mwafrika ni kisa ambacho hakijawahi kusahaulika, kimeandikwa katika kumbukumbu za vitabu mbalimbali. Frenki alivamiwa na kundi la wahuni wa kizungu waliomfuata nyumbani kwake wakiwa wana mbwa wakali, fimbo, mijeledi na silaha mbalimbali. Walimkamata kama mwizi, wakaondoka naye huku wakimburuta na wakimpa kipigo hevi, wakimpa mijeledi kila sehemu ya mwili wake, pasipo kujua Frenki anapelekwa wapi. Lakini alipofikishwa sehemu maalum kwa ajili ya mateso, hapo ndipo alipoanza kupewa tuhuma kwa nini amemdhalilisha binti wa kizungu. Hichi ni moja kati ya kitu ambacho kilimshangaza sana Frenki kwa tuhuma ambayo ameipewa kumdhalilisha binti wa kizungu, ikiwa yeye anakiri wazi kabisa hajafanya jambo hilo, huku akiendelea kukataa kwamba hajajihusisha na jambo lolote dhidi ya mwanamke wa kizungu. Fimbo na adhabu mbalimbali ziliendelea dhidi yake. Wakaona fimbo haitoshi kwa Frenki, kipindi hicho akiwa na umri wa miaka 19, bado kijana mdogo tu. Waliamua kumchuna ngozi huku wakimcharanga na visu mgongoni mwake, labda akubali kwa kosa alilolifanya la kumdhalilisha binti wa kizungu. Japo Frenki aliendelea kukataa kwamba hahusiki na kesi hiyo, hahusiki na tuhuma hizo. Lakini kundi hili la wazungu liliendelea kumwadhibu huku likimwambia kwamba akili kwa kosa hili ili aweze kuachiwa na kusamehewa. Lakini Frenki alibaki na msimamo wake kwamba yeye hahusiki na tuhuma hizi ambazo leo anashutumiwa. Mwisho wa siku Frenki alisema kwamba kwa mateso anayoyapata, kwa nini wasimuue tu, yeye hajui chochote. Mateso yaliendelea kwa Frenki, tabu zilikuwa dhidi yake juu ya kikundi cha wahuni wale wazungu ambao walimtesa sana siku hiyo Frenki. Lakini Frenki alipoona mateso kwake yanazidi na wazungu hawana mpango wa kumuua kabisa, hapo ndipo ambapo aliamua kukiri wazi kwamba ni kweli anahusika na udhalilishaji wa binti huyo wa kizungu, yaani udhalilishaji wa kumbaka. Baada ya Frenki kukiri kosa hilo kwamba ni kweli amefanya, na inasemekana kwamba alikiri baada ya kuona mateso ni makali dhidi yake, ananyanyaswa sana na pasipo kuuawa. Kikawaida kwa yale mateso, angekuwa mtu mwingine angekuwa alishasema zamani, lakini Frenki alisimama na msimamo wake kwamba hahusiki na tuhuma hizo ambazo anapewa dhidi ya mtu mweupe. Baada ya Frenki kukiri kosa hilo, huwezi kuamini, hiyo haikuwa pona yake kama ambavyo mwanzoni walikuwa wamemwahidi. Hiyo ndio ilikuwa ni tiketi ya yeye kupoteza maisha. Frenki alipokiri tu, hapo ndipo adhabu yake ilibadilika. Maskini ya Mungu, wakamchukua wakampeleka sehemu nyingine Hapo ndipo walipoamua kumnyonga hadharani, huku watu wakitazama, kundi la wazungu likitazama, kundi la Waafrika likitazama, bila kufanya kitu chochote kile. Baada ya Frank kunyonga hadharani, huwezi kuamini, hakukuwa na kesi yoyote ile wala shauri lolote lile mahakamani. Hakukuwa na ushahidi wowote wa kumtia mzungu yoyote hatiani, ila ilibaki tu Frank ameuawa, kisa tu yeye alimdhalilisha binti wa kizungu. Kiukweli inauma, inauma sana kwa yote aliyofanyiwa Frank. Kuanzia siku hiyo, simulizi na vitabu mbalimbali viliandika habari inayomhusisha Frank. Hadi leo kwenye vitabu vya historia na makumbusho bado Frank anazungumzwa, Frank anaongelewa kwa yote aliyofanyiwa na wazungu. Yawezekana pia ameingia kwenye listi moja ya Waafrika waliopitia mateso makali kwa wazungu. Frank Embley naye ni mmoja kati ya watu ambao wamepitia mambo hayo. Lakini pia kwa mwaka 2017 kuna moja kati ya filamu ambayo ilitoka. Hii ilikuwa ni short film, ilikuwa pia inaitwa Frank Embley, na yenyewe ilijaribu kueleza yote aliyoyapitia Frank. Una lipi la kusema kama Mwafrika unaitazama chaneli hii na kusikiliza kisa hichi? Nitaitazama na kuisoma pia komenti yako. Tukutane kwa wakati mwingine.